Katika hospitali ya wilaya ya Meru, hospitali ya Patani, tupo katika kuangalia mazuri ambayo ameyafanya Mama Samia Suluhu Hassan. Yani tukiwa tumetoka maeneo husika ambayo tuliotokea jana, tukianza na ziara yetu leo, tumekuja katika hospitali ya Patani, ipo katika wilaya ya Meru, kwamba hii ni miongoni mwa yale maendeleo ambayo ameyaleta Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Kazi ya mama ndio. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Mitano tena,
Kazi iendelee.
Mitano kwa Dr. Samia, Mitano kwa Hussein Mwinyi,
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Ndugu zangu wanachama wenzangu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kutoka Zanzibar, wilaya ya mjini Zanzibar. Hapa tupo kwenye hospitali ya wilaya ya Arumeru, hospitali yenye hadhi ya kiwilaya, na hapa tunapoongea tumekuja tunapokelewa na daktari, nafikiri ndio daktari DMO, sio? Kwa niaba ya DMO, daktari mkuu wa hospitali hii, kaimu wake yuko hapa, lakini pia tuko na injinia wa wilaya ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutupokea. Kwa kifupi, tuko na ugeni kutoka Zanzibar. Ugeni huu umefika Jumapili iliyopita, upo kwa muda wa siku 5. Kazi kubwa inayofanyika katika ugeni huu kwenye ziara hii, kwanza wanaangalia mambo ya kisiasa, kwamba kwa Meru na mkoa wa Arusha tumepambana na siasa kwa kiasi gani, kwa sababu hakuna upinzani. Lakini la pili, wanaangalia kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi kwa Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini la tatu, wanakagua miradi. Kuna miradi ya chama ambao walishakagua mkoani na sasa wako wanakagua miradi ambayo iko ndani ya serikali. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo chama chetu cha Mapinduzi kinaisimamia serikali, lakini pia Chama cha Mapinduzi ndicho chama kina ushirikiano mzuri na serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo kwa heshima kabisa nichukue fursa ya pekee kumkaribisha katibu wetu wa jimbo la Kwahani mjini Zanzibar aweze kutambulisha wageni walioambatana nao, na baada ya hapo nitachukua fursa hii sasa kutambua nafasi zenu ili watu wao waweze kujua, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba. Karibu katibu.
Sisi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru injinia pamoja na daktari msaidizi mkuu hospitali hii, ndugu viongozi, kama alivyosema katibu wetu wa idara ya siasa na uenezi, sisi ni wageni kutoka Zanzibar, tunatoka mkoa wa Mjini kichama, wilaya ya Mjini kichama, lakini tunatoka ndani ya jimbo la Kwahani, jimbo ambalo Dr. Hussein Ali Mwinyi ndo alokalia ubunge miaka 15. Kuondoka pale ndo kenda nafasi ya urais moja kwa moja. Kwa hiyo ziara yetu hii kama alivyozungumza, madhumuni yake makubwa ni hayo ambayo ameyasema. Kwa hiyo tumekuja na uongozi huu ambao mnawaona hapo mbele yenu, wakiwemo makatibu wa jumuiya zile tatu, makatibu enezi, nikimaanisha jumuiya ya wazazi, vijana na kina mama, lakini wakiwemo wenezi kwa ngazi ya chama. Mimi hapa ninosema ni kama nilivyokuambieni, ndio katibu wa CCM wa hilo jimbo. Jina langu Ramadhani Juma Masudi. Kwa hiyo nikushukuruni tena kwa mapokezi yenu mazuri, na tupo tayari kile ambacho chote mtatuelekeza tukiangalia na kuweza kufanyia kazi na kuchukua kwenda kufanyia kazi sehemu yetu ya pili kule Zanzibar. Kidumu Chama cha
Kidumu chama tawala Daima mbele.
Mapinduzi! Mapinduzi!
Daima mbele.
Mapinduzi!
Daima mbele. Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali.
Kama noma kama mbwai
Na iwe noma, na iwe mbwai.
Unajua huu msemo.
Karibuni sana Meru. Asante. Mimi kwa majina naitwa Dr. Abdalla Mvungi. Kwa leo na mkaimu mganga mkuu wa wilaya, lakini vile vile na mkaimu mganga mfawidhi wa hospitali hii. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana Meru.
Pamoja na mimi tumeambatana na huyu ni matron wa hospitali, na hapa tuko na engineer ambaye amesimamia majengo haya na ni engineer wa wilaya, na tuko na mtu wa store ambaye yeye ndo vifaa vyote hivi vinavyojengea yeye ndo anayeviagiza. Kwa hiyo tuko timu ambayo tuna yote ambayo mtakao mnahitaji mtapata majibu yenu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini kwa ufupi hapa kwa sasa hivi tulipata mradi wa milioni 900. Fedha hiyo ilitoka serikali kuu, na fedha hiyo tumeweza kutimiza kutekeleza ujenzi wa majengo manne. Kuna jengo hili hapa ni la OPD, baadaye tutaenda kuliona, lakini kuna jengo la nyuma hapa la famasi, lakini kuna lile la pembeni pale ni la maabara, na kuna lingine la kichomea taka ambacho kiko kwa chini kule. Kwa hiyo baadaye tutapitia majengo basi tutayaona, na tuko tayari kuwapa ushirikiano kwa lolote ile ambalo mtakalo liuliza.
Asante sana Dokta. Wananchi wanataka kuona kwamba wanataka kusikia kutoka kwako kwamba je, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amefanya kitu gani kikubwa ambacho ukilinganisha na nyuma na sasa katika hospitali hii kubwa ambayo inategemewa na wilaya nzima yenye kata zaidi ya 27?
Ndio wananchi wenzangu, kwa kweli kwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, majengo yote mnayoyaona hapa, tukianza na hili la emergency na haya ambayo yote yanayotekelezwa huku ni yametekelezwa kwa awamu yake. Kwa hiyo kwa sisi halmashauri ya wilaya ya Meru bado kama labda mlifanikiwa kupita vituoni upande wa afya, kuna baadhi ya majengo tu bado yanaendelea kujengwa hayajakamilika. Zote hizo ni jitihada zake. Kwa hiyo sisi kama Meru tumepata fedha nyingi ambazo ni zaidi zinakaribia zaidi ya bilioni nafikiri 3 upande wa afya. Hiyo naweza kusema, lakini injinia yuko hapa, anaweza vile vile ataweza akawa ana majibu mengine anaweza akaongezea, lakini kwa ufupi ndio hivyo.
Tumekamilisha kwa sababu kazi zilizobaki ya kubwa sasa hivi wanasugua tu terazo ndio ambayo ilikuwa inatuchukua muda mrefu. Lakini kila kitu kipo site, hata milango hiyo ni kupachika tu, na material kama aluminium zote viko site hapa. Kwa maana sasa hivi utaona kuna baadhi ya majengo wanapaka tu rangi na yote hapo katika hatua maliziaji. Lakini ukienda kwenye kuchomea taka kimeshakamilika kabisa. Ndio.
Tunakadiria kutibu wagonjwa wangapi nikamilika huu mradi?
Lakini kwa ujenzi huu unaoendelea kwa sasa hivi tunapokea wagonjwa kwa siku kwenye 250 mpaka 300. Kwa hiyo tunategemea kwanza tukimaliza miundombinu hii hapa tunaweza tukawa tunapokea wagonjwa kwenye 500 hata kwa siku. Lakini wateja hawa tukumbuke kwamba kuna wale wa labda uzazi wa mpango wanaokuja kwa ajili ya kliniki, lakini wale wa matibabu wanakuwa labda kwenye 150, 200.
Bado ni wengi sana.
Lakini tunategemea majengo yatakapoisha haya watafika zaidi ya idadi hiyo.
Hivi ni vyumba vya kuona madaktari. Kwa hiyo kutakuwa labda kuna daktari wa watoto, daktari wa wanawake, taaluma mbalimbali. Lakini vile vile katika hili jengo tutakuwa tuna eneo la kuweka kumbukumbu za jengo hili, medical records, watakuwa wanahifadhi sehemu hii. Lakini hapa kutakuwa kuna sehemu ya kujiandikisha, registration room. Watakuwa watu wanajiandikisha hapa, na hiki ni chumba cha payment, malipo watakuwa wanafanyikia hapa. Lakini vile vile kutakuwa kuna chumba cha triage. Triage ni kile chumba cha ambacho tunasema ni cha uangalizi. Ina uwezekano mgonjwa amefika hapa lakini akawa ana uhitaji yani wa haraka lakini amechelewa kufika. Sasa ili apewe kipaumbele kwenye triage ndio ita determine kuwa huyu ana kipaumbele cha ziada. Sawa, amechelewa kufika lakini kesi yake ni kubwa. Kwa hiyo ili aweze kushughulikiwa lazima apite hapa triage, then wataangalia kama wanaweza wakamsaidia yeye kuliko wale waliomtangulia ili kunusuru hali yake.
Lakini vile vile tutakuwa tuna vyumba kwa ajili ya observation, uangalizi. Kwa jinsia ya ke ni hiki hapa, lakini kwa jinsia ya me ni hiki hapa. Na katikati yake hapa kutakuwa kuna ile nurse station ambayo atakuwa anaangalia wagonjwa wote. Lakini ndani ya jengo hili vile vile tutakuwa tuna minor theater, ule upasuaji mdogo utakuwa unafanyika katika jengo hili hapa.
CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa tumezungushwa kwenye jengo la tatu ambalo ndio jengo kubwa kabisa hapa kwa ajili ya kuhifadhia madawa. Tumeelekezwa kwamba hapa kuna ofisi itakayokuwepo ofisi ya meneja, lakini pia kutakuwepo na ofisi ya daktari ambaye atakuwa anasimamia kituo, lakini pia kutakuwepo na sehemu ambako labda dawa zime expire, wanajua wanazihifadhi wapi. Lakini jengo hili pia lina uwezo wa kuchukua dawa nyingi kiasi ambacho hata vituo vingine vya afya vinaweza vikahifadhi dawa zao hapa. Baada ya hapo basi zisafirishwe kupelekwa sehemu zingine. Hii kazi kubwa inayofanywa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya wilaya ya Meru, lakini pia katika nchi yetu, ni kazi ya kihistoria ambayo haijawahi tokea tangu uhuru mwaka 1961. Haijawahi tokea hospitali moja kujengwa zaidi ya majengo matatu manne kwa gharama kubwa zaidi ya bilioni 3. Tunaona jinsi gani Watanzania tuendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumwombea daktari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumuombee Hussein Mwinyi awe na maisha marefu na Mungu amlinde. Asante.
Kwa jina naitwa Raya Omar Issa, ni katibu elimu malezi jimbo la Kwahani. Tupo hapa Arusha katika wilaya ya Meru, katika hospitali ya wilaya ya Meru. Hospitali imekarabati, imejengwa upya na ipo vizuri. Hii ni kufuatia mama amewekeza pesa nyingi katika wilaya hii. Hospitali imetumia zaidi ya milioni 900 ambayo imeongeza majengo matano muhimu na ya kisasa kabisa, ikiwemo OPD, ikiwemo maabara, ikiwemo na emergency na majengo mengine ambayo yako vizuri. Kitu cha kupendeza na cha kushukuru zaidi kwamba kila malipo yatakayofanyika yataingia katika control number. Kwa hiyo mambo ya ufisadi yatakuwa hamna, pesa zitajulikana zinaenda wapi na zipoje. Na cha kupendeza zaidi kwamba katika hospitali, katika maabara hii kuna shawa ambayo mtu akitoka kule kuhudumia emergency atakaporudi ataweka mguu wake na maji atatoka kujisafisha ili kuepuka maradhi kutokuendelea katika jamii. Hospitali hii nimepata kujifunza kwamba la mwanzo ilikuwa inapokea wagonjwa 200 kabla ya ujenzi mpya, lakini kwa sasa itapokea zaidi ya wagonjwa 500 kwa wakati mmoja. Vyumba vya daktari vitakuwa vipo 8, kwa hiyo ule usumbufu wa kungoja ngoja utakuwa haupo, na usimamizi wake upo ni mzuri na wa kisasa kabisa. Jumuiya yetu ya WEHAMA imechukua mambo mengi, imejifunza mambo mengi. Kwanza imejifunza ni jinsi gani Dr. Samia amewekeza katika mambo muhimu. Kama hapa amewekeza zaidi ya bilioni 300 katika wilaya nzima ya Meru. Hizi ni pesa nyingi na zote pesa zimetendewa haki, vituo viko salama. Na nani wale walopewa mainjinia. Kwanza jambo jingine la kujifunza, kwanza Dr. Samia ameweza kuweka mambo mazuri. Vijana amewapa vipaumbele. Injinia wa hii
Sasa wanawake mpige picha na katibu wenu mnamwacha.
injinia ni mdogo, ni kijana kabisa. Msimamizi wa store ni kijana. Kwa hili nalo pia tumeweza kujifunza kwamba vijana jinsi gani wamepewa kipaumbele katika mambo makubwa ya kuaminika katika nini, katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na jambo jingine ambalo tutaondoka nalo kwamba mambo yako vizuri, hali ya kisiasa iko vizuri, amani imepatikana, hali ipo shwari. Tunatembea tangu tulipofika, tunatembea kipaumbele, hatujawahi kuona hata bendera njiani ya wapinzani. Mambo yako vizuri kabisa. Na mradi huu umesimamia milioni 900 na ulitarajiwa umalize mwezi wa 7, lakini kutokana na majukumu, matatizo ambayo yametokezea, changamoto, mvua na mafuriko ndani ya miezi miwili imepunguza kupatikana kwa material ya kujengea. Halafu pia limetokezea miundombinu ambayo ilikuwa hapa TTCL pamoja na TANESCO imeondoshwa kupelekwa sehemu nyingine.
Mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kazi iendelee.
Mitano kwa Hussein Mwinyi.
Kazi iendelee.